A very warm welcome to you and thank you for joining us on Health and Wellness. My name is Zaitun Ali, and on today's episode, we are happy to bring to you amazing young people right here in this society who are very positive about life. They are very positive about creating awareness and advocacy when it comes to living with HIV. And right here in studio, I have Jacob Wayua. Karibu sana.
Yes, thank you.
And I also have Sharon Akoth. Sharon Akoth, kwanza umeniambia jina yako ya pale TikTok ni gani?
Sharon Lastborn.
Sharon Lastborn. So welcome to the show. And we're happy that you're here even to share your experience and just create awareness out there about now how it is living with this condition.
Thank you.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
And I just want to start with Jacob.
Yeah.
How has it been for you, like ever since you first discovered that you're living with HIV? How was it for you?
Will you allow me to talk Kiswahili?
Akiwoi, kwanza mimi ndo naongeanga hiyo zaidi kukuliko.
Sawa.
Ongea tu.
Okay. Mi kupatwa na HIV nilizaliwa nayo.
Yeah.
Ilikuwa mwaka wa 2000 kuzaliwa kwangu, ambapo nilikuja nikagonjeka.
Wewe ndio Gen Z kabisa. 2000 ya juu.
Yeah, I guess hii ya jana tu.
Hii tu ya jana ile. Ah, sawa sawa basi.
Nilizaliwa nikiwa HIV positive.
Yeah.
For now mamangu hayuko. Alikuwa single mother. Nimekuwa raised na my shosh na maisha haijakuwa rahisi kabisa. Yeah.
Ijakuwa rahisi. Endelea, tunakusikiza kabisa.
Juu nilipokuwa positive ilikuwa mwaka wa 2009.
Ndio ulijua.
Nilikuja nikagonjeka, nikalazwa hospitali. Hapo ndo nilikuja kugundua niko HIV positive.
Okay.
Nikapewa dawa, mi nikakunywa dawa, sikukunywa kabisa. Ikafika mahali nikakataa dawa. Nikaanza kukunywa nikisema sitaki hizi dawa. Ikaendelea hivi, ikaendelea hivi, nikakuwa mgonjwa tena. Nikarudishwa hosi. Nilipoenda hosi, niliambiwa hizi dawa ni za HIV. Sikuwa nimeambiwa already.
Ah.
Sikuwa nimeambiwa.
Waliona venye haumezi consistently vile inafaa, ikabidi wakwambie.
Yeah. Yeah, ikabidi waniambie ni za nini. Na wakaniambia hizi dawa utameza hadi siku yako ya mwisho. Hapo nikashtuka. Nikasema kama ni siku yangu ya mwisho sijui kama nitazimeza. Ikabidi tu niendelee na kukataa. Hadi ile siku moja nikakuja nikarealize maisha ni yangu si ya watu. So nikikataa mimi ndo nitakufa. Nikajitia nguvu na nikaanza kukunywa dawa zangu vizuri.
Na ukisema when you first found out that you're living with HIV, at that time mom was there?
Yes. Mama alikuwa, but yeye pia alikuwa mgonjwa.
Alikuwa mgonjwa.
Hiyo wakati nilikuwa admitted hosi, pia yeye alikuwa admitted. Juu yeye alikuwa HIV positive na akakataa dawa juu ya stigma.
Yeah.
Akakuwa stigmatized, akakataa dawa kabisa hadi akatuacha.
Okay. Na mwenye alikuja kukueleza, okay, daktari alikwambia sawa, hizi utameza hadi siku ya mwisho.
Yeah. Yeah.
But who again just came to tell you ile hivi, this is what HIV is, hii ndio kitu naishi nayo, hivi ndio utameza dawa siku ngapi?
Yeah.
Nani alikuja kuelezea all the details pole pole?
Mwenye alikuja kunielezea hizo details ni nyanyangu, mama wa mzazi.
Okay.
Aliniambia hizi dawa utakunywa hadi kifo, ni za hii ugonjwa. Unaona mamako ametuacha? Nikamwambia yes, ametuacha juu amekataa dawa. Wewe ukikataa utatuacha kama yeye. Sasa nilipokuwa nasikia hivyo naanza kulia. Nafikiria sasa maisha itakuwa aje. Nikaendelea tu kukataa dawa, lakini ikafika mahali nikapika kabisa. Nikaanza kukunywa dawa. Yeah.
Nini ilifanya mpaka ukakuwa na hiyo turning point ya enyewe hapana, now I have to take things seriously?
Nilikuwa naenda hosi, napatana na watu wengine huko wengi.
Yeah.
Na waona nauliza mbona hawa hawako kama mimi na wanakujia dawa. Juu hiyo time nilikuwa mgonjwa, hata nilikuwa napelekwa hosi nikiwa nimeshikwa mkono. Naona watu najiuliza mbona hawa wanajileta wao wenyewe na wanakunywa dawa. Nikasema next time nitakuwa nakuja peke yangu kuchukua hizo dawa.
Okay.
Nikaanza kukunywa dawa.
Hao walikuwa na afya, walikuwa strong.
Walikuwa strong kabisa.
Yeah.
Yeah.
Okay. So some of the symptoms that ulikuwa unapitia during that time, unaweza kumbuka?
Nilikuwa napitia tu magonjwa magonjwa.
Yeah.
Stigma ya shule, kwanza nikiwa shule, watoto walikuwa wananistigmatize kabisa.
Shule walijuaje?
Sana. Sijui mi walijuaje, ni kama waliona nikikunywa dawa juu nilikuwa naenda nazo na kunywa huko shule saa 2.
Oh.
Ikafika mahali nikakataa. Nikipewa dawa niende nayo, nikifika mahali kuna fence, natupa dawa yangu hapo. Nasema sitaki kuonekana nikimeza. Sometimes naenda kwa choo najificha na meza.
Yeah.
Watoto wananiuliza, mbona unaingia kwa washroom ukiwa umebeba chupa ya maji? Ni ya nini? Mimi nanyamaza. Hapo ndo ikaanza kuwa ngumu sasa.
Hiyo ilikuwa what time, ulikuwa like grade what?
Nilikuwa grade 4 hivyo.
Okay.
Yeah.
Oh, your time, but hiyo sit 844, hiyo time ilikuwa bado 844 system.
Yeah.
Ah, okay. So hapo ndo wakajua. Hizo dawa kuna time ingine ulikuwa unaweza meza apart from like 8 a.m.
Hapo.
ama?
Nilikuwa tu nifae nimeze hiyo masaa.
Okay.
Yeah.
Every single day.
Yeah.
So kuna time unameza, kuna time unatupa.
Yeah. Na meza leo, kesho nakosa kumeza.
And
Unaona? Nikiendelea hivyo, leo na meza, kesho natupa. Unaona hiyo virus inaenda kuwa juu sasa.
Yes.
Juu sikunywi dawa vizuri, sifuatilii.
Yes.
Nikangojeka tena mara ya tatu. Nikapelekwa hosi. Nikaambiwa juu hizi dawa ulikataa kukunywa zilikuwa first line. Nikaambiwa juu umekataa kukunywa tutakuchenjia tukupeleke to second line. Nikapewa second line.
So second line inakaaje?
Second line unakunywa asubuhi na jioni. Asubuhi unakunywa 2, jioni 3. Ama asubuhi unakunywa 3, jioni 2. So nikapewa hizo. Hizo nikaona zikiwa ngumu kukunywa asubuhi na jioni. Mi nikaendelea tu na kukunywa na kukunywa. So hapo nikakuja kurealize madaktari wakasema hiyo virus, hiyo dawa ishakuwa resistance kwa mwili.
Yes.
So itabidi wanitafutie third line.
What?
Na third line kupatikana sio rahisi juu mi mwenyewe facility yenye nafanyanga nachukuanga dawa, mi ndo nachukuanga third line peke yangu.
Until this point, until now.
Yeah, until now. Until now natumianga third line.
Na walimu?
Walimu hawakuwa wanafuatilia.
So hata shosha kwa amewambia.
Shosho hakuwa amewaambia juu alikuwa anafikiria akinipea dawa nitakunywa.
Okay.
Yeah.
Hey. So third line inamaanisha asubuhi?
Asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
Yeah.
Okay, what's the difference between second line and third line?
Difference ni ukikosa kutumia dawa vizuri, virus inaenda juu.
Yeah.
Na ikienda juu hufai kutumia hiyo dawa, unafaa kuchenjiwa. So ukichenjiwa unapewa third line. Ukipewa third line unatumia juu third line inakuwa na nguvu kidogo kuliko second line. Yeah.
Okay. But they are accessible.
Yeah, saizi ziko.
Unazipata.
Yeah.
You're working at which organization, sai?
Mwingi, nafanya Mwingi level 4 hospital.
Oh, okay.
Yeah.
Like umesomea udaktari?
Sijasomea, ni vile tu na kuanga volunteer hapa. Niliamua niende nikae hapo nikuwe nasaidia vijana youths.
Okay.
Yeah.
Okay. Sharon, at least yeye ametupatia basis ya how it started and everything. Naweza pata experience yako. How was it for you?
I'm Sharon. Pia mi nimezaliwa na HIV. Nimezaliwa 2000. Lakini nimekaa nikimeza dawa. Mamangu alipass. Simjui hata sura. Naonanga tu picha. Sa mimi nimekuwa nikimeza dawa na meza dawa. Nimekuja kujua nikiwa 13 years old. I'm HIV. Lakini auntie yangu hakuwa iniambia anything. Hakuwa hata yani wenye unaweza kuwa close with your auntie, unamuuliza, alikuwanga mkali, hakuwa anataka kunisikiza. Lakini sikuwa give up mimi.
Yeah.
But hiyo time kila mtu alikuwa anajua hali yangu.
Ni wewe tu huko unajua.
Kila mtu alikuwa anajua, yani unakaa hadi friends, shule mimi kwangu sana ilikuwa ngumu. Mimi kwa village watu walikuwa wanajua. Sasa na hiyo stigma ya shule mimi imenisumbua sana. Sana hadi karibu ni give up na life. Unakuta unaenda shule class,
Yeah.
Watu wanajua, yani mtu anakuongelesha vibaya, wewe wa ukimwi utakufa lini? Juu hiyo time nilikuwa na vidonda kwa mwili. Unaona?
Nilikuwa na zile vidonda, hii ikipona hii inakuja. Sasa hadi yani ushajidharau mimi. Bado mimi nilikuwa najidharau sana. Sasa mimi nimekaa tu hivyo hali yani mtu anakuchukia bure shuleni.
Na that hiyo ni as soon as 2013. Hii 2013 tu imepita.
Yeah, hapo nikiwa shule.
And people knew about HIV na bado kuna hiyo stigma.
Yeah. Yeah, mimi na haijakuwa rahisi.
Apart from hizo symptoms, ulikuwa unapata nini ingine apart from now the boils, nini ingine tena ilikuwa inaonyesha?
Mimi nilikuwa nagonjeka, malaria ilikuwa inaisha.
Malaria.
Baridi, sasa na baridi. Mi kila time asubuhi hadi jioni nilikuwa na sweta kwa mwili. Unaona?
Yeah.
Ndio hadi sana hadi nilikuwa naogopa kuitoa juu ile vidonda zisionekane. Juu nasikia hadi ninakaa na watu kwa class, watu wanakataa kukaa na mimi pamoja. Unaona?
Yeah.
Sasa mimi nimesumbuliwa hivyo, nimesumbuliwa hivyo, lakini nilikuwa na mwalimu mwenye alikuwa ananielewa, alikuwa ananiongelesha. Madam Rose, yeye ndiye amekuwa na mimi. Alikuwa ananiambia nisi give up. Yeah.
At least ulipata mwalimu msupportive.
Yeah, mwalimu.
Na from birth, like hii time yote ulikuwa unameza hizi dawa, hukuwahi uliza?
Lakini na mimi
Hukuwahi uliza like, "Auntie, why am I taking this medicine?"
auntie hakuwa niambia, lakini nilikuwa na daktari mwenye tulikuwa close sana na yeye.
Ulianza kuzimeza when? If you can remember.
Nimeanza kumeza dawa 2004.
2004. Okay. So nini ilifanya uanze at that point?
At that point mimi singeza jua juu nilikuwa mdogo. Sasa mimi nasikiza kwa kama my aunties wakipiga story, ati sasa ndio wajue ni nini yenye iliua mama yangu, walikuja kujua through me.
For real?
Yeah. Walikuja kujua ati kumbe mamangu alikufa na HIV. Hawakuwa wanajua juu alimpata kwa nyumba kama amekufa. Tukiwa na yeye one week naambiwa.
Oh, you are 1 week old. Pole sana. And when you're talking about stigma, both of you have faced it, especially shule. And kulikuanga, I think time yetu tulikuanga na zile life skills lessons. I don't know kama mlipata. Na tulikuwa tunaelezwa like what HIV is, nini nini. Shule mlikuwa na hizo talks with the teachers?
Yeah, tulikuwa tunafunzwa kwa class, lakini yeah, tulikuwa tunafunzwa. Sasa hapo ndo nikakuja kugundua. And then ikafika sasa, yani sasa mimi about me, sasa mimi nilikuwa najipeleka hosi mimi mwenyewe kuziendea zile dawa.
Huku unapelekwa?
Auntie alinipeleka hapo sasa na akaniambia sasa hii utakuwa unajiendea.
Ulirespond aje tu madawa? At least Jacob alituambia yeye by the time accept tu kumeza daily ilikuwa shida mpaka akaenda kwa the different levels. So for you, was it consistent?
Mi naye nilikuwa tayari juu mimi naye nilikuwa naambiwa ukikataa kumeza utakufa. Sasa mi nikikumbuka nitakufa nasema tu acha nimeze.
So ulikuwa unameza consistently?
Yeah, mi nilikuwa na meza.
And
Lakini sasa ni ile ya kujificha. Saa zingine najificha jificha. Saa zingine pia unasahau. Yeah.
And for you, watu shule walikuja kufind out aje? Were you the one who told them?
Mi no, zile vidonda kwa mwili.
Ah, yes, okay. Okay.
Unaona zile vidonda and then marafiki unakuta hata anaweza kuwa na rafiki fulani tunaongea ongea, mtu ashamwambia, yani hata sikuwa na friends.
Hata ulikuwa unashangaa who to trust.
Yeah, si kwanga mimi. Relatives walikuwa najua, yani kila mahali hadi ukitembea kila mtu anakujua.
Yes.
Nikaenda nika give up na life.
Ulimaliza shule like the same school that you started ndio ukamaliza? Hiyo ni primary, boarding
Ni primary, mi sikuenda high school.
au kwenda high school? So ulifika like
Nifika tu class 8 nikaenda kuoleka sasa.
Mbona ukwenda high school?
Singeenda, ilikuwa ni challenge.
Ilikuwa challenge.
Yeah.
And right now, when you're looking back, is it something unaweza taka kwenda kufanya, like uendelee urudi kufanya masomo?
Yeah, naweza tamani ama hata niende course kama naweza pata mtu wa kunisaidia.
Yeah. How old are you now?
I'm 24, I'm turning 25 July.
25.
Yeah.
And even kabla hata nikuje kwa Jacob, ulienda kuoleka.
At this point that you're making this decision, kutafuta companion, knowing your status, ulikuwaje psychologically, like your mental wellness, how was it? Ndio ukuje, mapenzi ukuja, sawa, but now ndio uamue kusettle down, useme yenyewe I'll take this route.
Huyo alikuwa anajua juu obvious alishaambiwa.
Okay.
Ha? Alikuwa tu wa village.
Okay.
Alishaambiwa na akaniambia mimi nitakuchukua tu venye huko. Hata mimi nilikuwa nimeenda huko kwa hiyo ndoa, juu huko mahali nilikuwa nakaa ilikuwa ni shida. Sasa huko mahali nilikuwa nakaa na my aunties, sikuwa happy huko venye, yani venye nilikuwa nachukia kuchukiwa.
Shida gani?
Sasa hata nikienda huko alikuwa ananifanyia favor. Sasa mimi nikaenda huko juu sikuwa na otherwise, sikuwa na place ya kukaa. Nazaenda kwa my aunties nafukuzwa. Naenda kwa auntie yangu mwingine ananifukuza. Unaenda huko yani kila mahali unafukuzwa. Sasa mimi hadi nikatamani tu nikipata mtu wa kukaa na mimi nitasettle. Sasa ndo nikapatana na huyu mwanaume, alikuwa anajua my status, akanikubali tukakaa. Tukakaa kwa hiyo, sasa mimi nikaambia kwanza twende hosi. Si nikampeleka mahali nilikuwa. Tukafunzwa funzwa na yeye, akasema amekubali. Kukakaa mimba imekuja, madharau imeanza kuingia. Matusi.
So even before now you getting pregnant, mlipatiwa like education about the condition, vile mtadeal. So when it comes to sexual intercourse, how ama nasikianga kuna kuanga na undetectable, ebu just explain to us, because of course for you to get a child there has to be unprotected sex that happened. So at this point, are you undetectable? Ilimpata? Hebu tueleze.
Mimi kwangu siwezi ambukiza ukimwi.
So wewe ndio uko undetectable. Ati inaitwanga aje? Kuna
Undetectable and transmittable. U is equals to U.
undetectable and untransmittable.
Transmittable.
Yeah, U is equal to U.
So pia wewe uko hivyo?
Yeah.
Oh, okay. Wacha aendelee. Ehe. So akaelezewa what hiyo inamaanisha, U is equals to U, what it is.
Yeah. Akaambiwa, lakini alikuwa ananikumbusha sana kwa dawa. Hapo alikuwa serious sana mimi. Hapo ile my time yangu, alarm yangu ikifika nilikuwa na meza.
Okay. Yako ilikuwa saa ngapi?
Saa ya saa 2.
In the morning only.
Yeah.
Okay.
Sasa hapo tukaenda tukakaakaa, madharau ikaanza kuingia, akaona ananifanyia favor. Akaona hata watu wa kwenye wakutaki. Ha? Ona hata huwezi, yani huwezi enda mahali. Sasa nikaona hiyo ndoa ilikuwa ngumu, nikaamua kutoka. Juu ilikuwa ni fight, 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 fight.
Okay.
Yeah.
And then until now?
Until now nikaamua kutoka kwa hiyo ndoa 2019 January. Nikakuja Nairobi sasa mimi kuhustle.
Okay.
Juu kwa relatives hakuna mali ni kuzuri, yani sisi kwetu.
Now when it comes to personal growth, once uli realize yenyewe probably this is not for me, ulitafuta help in terms of enye kudeal na situation? Ulitafuta counselor, ulitafuta mtu wa kuku advice, because from birth clearly unasema aunties hawajakuwa watu wenye wamekuguide, and probably you making certain decisions ni out of desperation of where can I land, what can I, yani, nani tu atanikubali vile niko.
Yeah. Yeah, hivyo.
So after that, what were your learning points in terms of ulitafuta personal growth ama venye ulikam Nairobi, how has it been for you? Hata kuangalia sasa relationships tena, when you're back to dating again, unaangalia aje vitu in a different perspective right now?
Sikuwa na mtu wa karibu, juu hadi nilikuwa nimejidharau mimi mwenyewe. Sasa mimi nilikuwa nafanya tu vitu kivyangu. Mtu mwenye tu amekuwa na mimi ni my cousin Asha Mabia. Huyo ndo amekuwa na mimi na amekuwa na mimi. Hata yeye si kuzuri, lakini ni kung'ang'ana.
So right now you're living alone?
I'm living alone. I'm a mother of two now. Tena nikaenda nikapata mtoto mwingine.
Hapa kuna story. Ehe. Ndio nakuuliza perspective ilichange aje based on the first relationship?
Story.
You learned a lot in terms of your health na venye inaingiana na the people around you.
Ilifail. Yeah.
Now the second relationship, ulifanya vitu aje differently?
I've passed a lot. Kwa hiyo sasa the second sikumwambia kusema ukweli. Juu mimi sasa nilikuwa nimempenda.
Okay.
And then when sasa mnaweza piga story na mtu unamwambia Yani namwambia tunaweza panda nini, twende tukapimwe. Ananiambia hajai, lakini anaogopanga. Namuuliza mbona? Hata unijui, hata na hujai niambia twende tukapimwe, wewe na tu free na mimi. Sasa hapo tumekaa naye aia. Sijamwambia like aia.
Hey. Haja.
Hapo yeah. Hatukuwa ilikuwa ni dating.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sasa hapo nikakuja nikaona tu walai haki namkosea. Yaani ushaikuwa unaumwa ndani.
Yeah. I feel guilty. Yeah.
Lakini naona ye sasa tukipiga story naye tunapiga story, anaambia kitu kwanza nitakuua. Nikipatikana nimeambukizwa mimi nakuwa tu life na kwa chapo. Sasa ile uoga ikakuja kuniingilia. Unaona? Akaniambia kitu kwanza nipatikane mimi ni umeniambukiza. Naambukiza tu wasichana tap tap tap. Nikamuuliza hiyo itakusaidia. Siku moja tu hapo nikakuwa tu open. Nikasema kama ataniua acha tu aniue, lakini nimempenda. Nikaenda nikamwambia status zangu, tukaenda tukaachana. Akaenda alikuwa anapimwa every weekly. Anaenda hospitali tofauti tofauti anapimwa. Alikuja kuniambia na mbona sipatikani nayo? Hamu unanidanganya. Unaona? Nikamwambia by then is true. Akakuja kwa nyumba nikamwonyesha dawa zangu, akanikubali. Akaniambia haki juu tunakupenda Sharon.
And on that note, Sharon tarudi with more from you and also Jacob. And we are still here discussing about living with HIV. And today we're just getting personal stories. We're trying to heal the mind, heal the soul, and just figure out how these amazing young people are living with it and trying to advocate great rights. And let's just avoid stigma in it all. So as you take this short commercial break, please be sure to check out Lugo Collection on Instagram and on Facebook. They make amazing suits and they are responsible for making me look amazing and really good each and every Sunday. So Lugo Collection, LUGO_collection on Instagram and Facebook. So we're coming right back. Don't touch the dial. This is Health and Wellness. Welcome back. If you're just joining us, remember this is Health and Wellness. My name is Zaitun Ali. And make sure to tune in every single Sunday at 6 p.m. to 7 p.m. right here on KTN. Remember, on our socials at Instagram, at KTN Home underscore, that is Instagram and X, and on Facebook at KTN Home. Yes, and our WhatsApp line 0759 434389. So we have been discussing about living with HIV, and still in studio I have Jacob Wayua and Sharon Akoth. They're both advocates for living with this condition, and today they're just here to share awareness because they also create content on their social media platforms on the same to just educate people. They've gone through so much stigma, and I think we need to educate the society right now to do better, because as soon as even 2009, where people were very aware about living with HIV, but still the stigma was there. And Sharon was giving us her story. How she was in the first marriage, in the second marriage, na kuna mali kilimramba kidogo. And as also Jacob pia ulikuwa una mention about the stigma. Yani hizo ndo vitu mbili nimeget kwenyu sana, tukianzia shule na pia society at large, hata in your relationships.
Society, yeah. Relationship, yeah.
Na ume mention the first one. The first one, it ended because at the labda alikam akakaa akafikiria hataki tena ama akaona ni nini. So before I get to Jacob, Sharon, you can also just give us the nitty-gritties venye umedeal na hizi relationships mbili. So just compare ya kwanza, ya pili. Yeah.
Tukikosana, sasa hiyo the first one alikuwa ananitaja.
Yes.
Ananifanyia favor, siwezi kana mtu yoyote.
Ah.
Unaona?
Okay.
Hadi ananiambia wewe na siku tu karibu kukufa. Nikaona yani hata na kiniongea hivyo nilikuwa naumwa sana. Nikaamua siwezi vumilia hiyo madharau. Hadi kwa watu wao sasa madharau ikaanza kuingia.
Yeah.
Nikasema it's over. Mimi nikatoka.
And wewe watu wenyu kwanza, like your own blood, like your aunties, they also had stigma.
Yeah.
Hauwezi ishi na wao.
Huko ukikaa huko ni ngumu sana.
Shida ilikuwa nini? Like,
Haijakuwa rahisi kutoka utotoni hadi saa hii.
ehe.
Sasa lakini sasa siku nini waliniomba msamaha.
Kweli.
Waliniomba msamaha lakini niliwasamea.
So in terms of hata How are you, vitu kama very sensitive, unaona watu wanakuanga na hiyo mindset, of course, hata kitu kaa utensils hamwezi share kwa nyumba.
Yeah.
Personal items, tuseme hata sabuni, bla bla bla, ulikuwa una survive aje hapo?
My auntie tulikuwa tunashare tu na hao watoto wake wengine, lakini tulikuwa tunakaa tu hivyo, unakaa saa zingine tunaamka asubuhi, yes, yani hapo kwa boma wanatusiana mimi kunihusu, anatusiwa kunihusu sasa.
Yeah.
Sasa hiyo my auntie mdogo, unaona, sasa ikakuwa ngumu hata sasa yeye pia.
So she was getting external pressure from other people because of
Yeah. Ona juu mimi hali yangu nilikuwa na zile vidonda vidonda, unaona.
yeah.
Sasa obvious kila mtu alikuwa anajua, lakini yeye tukiwa naye nilikuwa nasikia hakuwa anajua nini ilikuwa inanifanya. Ilibidi ni mtu mwingine ndiye alimwambia anipeleke hosi niende nikapimwe.
Oh.
Kwenda kupimwa ndo nikapatikana niko na HIV mimi.
Okay.
Yeah.
And I also want to ask, from the two marriages that you've been, you've said you're a mom of two.
Yeah.
So do the children also have HIV? Did it transmit to them?
My girls are negative, I'm happy. Hiyo ndio kitu ya kwanza ya mimi ni mama girls.
Wow. Na ni girls wote? Wow.
Ya kwanza ilishindikana kwa hiyo relationship, ilikuwa ngumu.
Yeah.
Ya pili venye tu nilimwambia, huyo aliniacha nikiwa na mimba 3 months.
Okay.
Venye tu mimba iliingia, aliambia hataki kukufa saa hii, we can't make,
Una ule ulikuwa umekaa naye one year at that time bila kumwambia.
bila kumwambia. Yeah.
Okay. So ndaka kuachana pregnancy ya 3 months.
The first one, yeah, ilishindikana. Sasa ya pili venye mimba iliingia, alinitumia do niende nikaabort, akaniambia aizi.
Okay. And the second child?
Yeah. Sasa hapo mimi nikang'ang'ana na mtoto wangu wa pili, nikaenda tu nikang'ang'ana ng'ang'ana, nikazaa mtoto ako sawa, mtoto wangu ako healthy.
Yeah. Okay. Wa kwanza alikuwa wa ule mwingine? Okay. Okay, that makes sense. Jacob, pole.
Yes.
Tumeingilia hiyo story sana mpaka tuka usijali. So for you, you had mentioned about school.
Okay. Yeah.
Na hapo kwa shule ulipita sawa, but wewe ulikuwa na support ya shosh.
Yeah, kwa shule nilikuwa na support ya shosh.
Yeah.
Though kwa society haikuwa rahisi juu vile nilikuja nikapatwa na magonjwa. Kwa society watu wakaanza kumchochea. Kwa nini unasumbuka na huyu mtoto? Si umwache akufe kama mama yake. Naye shosh haku give up.
Yeah.
Kaendelea tu kunitia moyo. Na mimi nikaendelea kukunywa dawa. So ikafika mahali nikamaliza shule. Nikakaa kaa hivi nikaona hapa hakuna kuenda high school. Juu shosh hakuwa na pesa ya kunipeleka high school. Kwetu hakuna mtu ako na uwezo wa kunipeleka high school. Mi nikaenda mwenyewe nikajitafutia kazi, nikafanya kazi miezi 3. Nikajipeleka course electrical engineering.
Okay.
Nikafanya course ikafika katikati ikanilemea juu ya pesa. Nikaachana nayo. Nikaenda nikatafuta kazi. Nilikuwa nimeajiriwa kwa duka. Nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi until nikapigiwa simu. Hosi mahali nilikuwa nachukua dawa. Nikaambiwa kuja huku unatusaidia hapa kuongelesha vijana na hao watu wanakujia dawa wenye hawajajikubali bado. Juu hiyo time nikifanya kazi ndo nilikuja nikajikubali.
Okay.
Na nikaingia social media nikaanza kupost. So watu walikuwa wanaona posti zangu wanashangaa, hey, are you positive? Nawaambia yes, wanasema no. Unatafuta likes. Nasema
Surely. Ati unatafuta likes?
Yeah.
yeah.
Na hiyo ndio watu husema by the way.
Mwongo.
Sasa yeah, likes ama pesa unaombaomba.
Wakiona mtu anasema anatafuta likes. Yeah.
Ah, really?
Hawaamini.
Yeah. Juu wanapima na macho.
Unapata mtu na anasema, we na una ugonjwa. Ati yani watu bado wana believe ati wale watu wenye wako positive HIV, yani mtu amekonda, yeah, hivyo ndo
Yeah.
Yeah.
watu waamini sana, hawajajua.
So how has it been na hiyo content na advocacy venye umeanza?
Content ilikuja ikanipea pressure kidogo. Juu ya watu wenye walikuwa wananijua, marafiki zangu, wengine hawakuwa wanajua kama niko positive. So waliona nimeanza ku create content and wakaanza kuniogopa.
Wow.
Wakaniuliza, hey officer, mbona unatengeneza hizi vitu kwani uongopi? Nawaambia naogopa nini? Si ugonjwa ni ugonjwa tu, kwani ni mbaya? Si ni kama malaria? Mi naachana na wao na mind my own business. Nikaanza kufanya hapo, si nikakaa hapo until nikaanza kudate sasa. Nikapatana na msichana tukaanza kudate.
Lakini bado ikawa simwambii kama niko HIV positive.
Okay.
Though yeye hakuona hizo posti zangu. Mimi nikanyamaza.
Aya, kuona aje ako na kufollow.
Hakuwa ananifollow. Akakuja akapata ball yangu. Sikuwa nimemwambia. Akakaa akaenda akajifungua mtoto msichana. Mtoto ni negative. Until today sijaimwambia, anaonanga tu na post. Na yeye aniulizangi.
Na ulijuaje you're undetectable and untransmittable?
Though kipimo. Kuna kipimo mtu hupimwa, unatolewa damu, inapimwa.
Oh, so ukienda, yeah. Yes.
Inapatikana iko LDL, low detectable level. That means you are U is equals to U.
Na ikifikanga hiyo point inamaanisha you've been like consistently, how can I put this? Akina nani ndio wanafikanga hiyo point?
Oh, nakuelewa.
Yes.
Wenye wanafikanga hiyo point ni mwenye anatumia dawa zake vizuri.
Okay.
Unapata unakunywa dawa, unafuatilia masaa vizuri na unakula vizuri. Yeah.
So you need to watch. And in terms, hata umeleta hiyo story ya kutosema. Huyo dem hajai kuuliza,
Hajawahi niuliza, sijui ni kama anasikianga ile uoga tu ya kuniuliza.
hamjaienda kupimwa pamoja.
Hapana, hatujai.
And now you,
Hata siku yake ya kwenda clinic aliniambia twende nimpeleke, mimi nikalenga.
but
Juu nilikuwa naogopa bado. Nilikuwa nasema hatutaenda tupimwe nipatikane positive. Yeye negative, si atashtuka. Akasema so acha tu niachane naye asipatwe na pressure.
lakini unajua hapo hujasaidia bado, umeachana naye asipate na pressure, lakini
Ona, kwa hiyo hali haikuwangi rahisi kuambia mtu.
Haikuangi rahisi, inakuanga ngumu.
Juu naweza kuambia utaniacha. Mimi nishaachwa kwa VCT. Mimi nishaachwa. Ha? Sasa hapo hadi nikasema sasa hapa it's over. Hiyo siku nikaamua kupost video. Mimi nilipata tu na mtu, lakini sasa hapo sasa nikasema sasa hii sitakuwa naficha mtu. Unaona? Sasa pia nikipata sasa mtu, sasa nitakuwa mtruth, nimwambie hali yangu, kama atanipenda ni sawa. Sasa mimi nikapatana na mtu nikamwambia the same same day. Akaniambia by the way nimekupenda hivi, nikamwambia ni sawa. Nikamwambia by the way mimi nakuanga HIV positive. Akaniambia acha kunidanganya. Nikamwambia by the way ni ukweli. Akaniambia basi ukipata time twende tukapimwe ndio tujue.
Mpime.
Ha, Sharon, naye nikavaa vizuri tukaenda kupimwa. Kwenda kupimwa yangu ikakuja ile ile tuna yake. Kwanza haja akuambiwa. Nikaulizwa, unajua? Nikamwambia ya, najua. Akaniambia alikuwa ananiambia lakini sikuwa nimeamini. Huyo jamaa aliniacha hapo akatoka hadi wa leo.
Hamjaipatana tena.
Akaniblock. Hiyo siku ndo nilisikia ule uchungu nikasema it's over. Sasa mimi ndio nikaanza sasa kuamua kujipost.
Yeah.
Nikasema sasa ile stigma imeisha, sasa isiogopi.
Hapo ndo ukajitokeza.
Sasa hapo ndo nikajikubali sasa mimi huyu ni mimi Sharon, maisha ni yangu.
Yeah.
Yeah, nikaamua kujitokeza. Watu wengi walishangaa sasa na mimi.
Na sahi are you dating?
Right now I'm not dating. I'm still single, bado naogopa, lakini sahi
Tumekupea platform sasa, watu wameona hapo.
I'm single. I'm single, lakini siwezi date mtu mwenye ako negative. Never.
Do you have the same sentiments?
No. I'm not single.
Oh, wewe bado uko na
Ni after kuachana na yule msichana, after kujifungua, nilikuja nikalengalenga tukaachana naye kabisa.
Oh, mliachana na mtoto
Yeah. Mtoto ako na yeye.
na wewe, oh, at least bado mnasaidiana.
Hata hatuongeangi na yeye. Juu yeye alikaa hivi ni kama aliogopa. Hata kuniongelesha tukipatana hatakangi kuniongelesha, na mimi nikaacha, nikasema it's okay.
Yeah.
Haina shida.
But unajua pia labda alifeel tu ile ya guy, yani ungeniambia tu.
Until maybe.
Labda pia kulikuwa na hiyo factor.
Yeah.
But unajua wewe umesema hauko single.
Until yeah, mi siko single.
Na una date mtu mwenye ako negative.
Even not dating, I'm married.
You're married to someone who's negative.
Yeah.
Na this time anajua.
Yeah, tuko na watoto wawili. Vijana wako negative.
Hey! We, na hii umri ndogo hivi unakimbia mkienda. Sharon, back to you.
Si
Mbona huwezi date mtu ako negative?
Sahi siwezi negative, staki.
Kwa nini?
Venye nimepitia na watu negative, nimesema irudate mtu mwenye mnafanana naye, hata ikifika kwa dawa mnakumbushana.
Yeah.
Huyu wa negative mkikosana, story ni ile ile tu kwa ploti.
Siwezi mimi na siwezi walai.
But unaona story yake ni different. At least ye pia kulikuwa na hiyo turnaround na akapata mtu mwenye akamkubali. So it is possible pia kupata mwenye anaweza kukubali.
Kubali.
Yes.
Ni hiyo tu mindset tujaribu.
It's not, Baadhi napatanga sasa kwa mimi kwa inbox yangu most niko pale TikTok, watu wengi wananitaka ndio, lakini napata watu wenye wananini, wale watu wenye wako negative, hadi nasema mbona sipati mtu mwenye tunafanana, at least tupendane ile upende ukweli, unaona?
Yeah. Yeah. Okay.
Aki hivyo ndo natamani mimi.
Wamekusikia. Mi nakwambia wamekusikia. Wamekusikia at least leo inaweza badilisha mambo. But Jacob, how has it been for you now in your family? At least you're settled, you know your status vizuri, umekubali.
Yeah. Nimejikubali kabisa.
Iko aje sasa?
Sa after kuanza kudate na huyo mama akakuja akapata mimba yangu.
Yeah.
Alikuwa na mtoto tukianza kudate, though mtoto si wangu.
Okay.
Akakuja akaamua kunizalia. Na akajifungua vizuri kijana negative. Saizi ako 6 months.
Wow.
Yeah.
Congratulations on that. And so tushafika kwa hiyo turning point, na nataka kujua at least now that you're in the advocacy space of this as well.
Thank you.
Both of you have children, and how would you want them to be treated differently than what you experienced, and what kind of information are you putting out there for at least kulea good foundation ya hawa watu kukua sawa, avoid stigma, unaget venye nyinyi mlifanya.
Yeah.
Acha nianze nawe Jacob, what are you doing differently?
What am I doing differently? Ni kujiamini na kukunywa dawa zako vizuri. Alafu kuna hao watu wana stigmatize wengine, waache kabisa. Juu hiyo sio poa. Inakujanga inakuunguza kwa roho. Like unapatana na mtu anakuambia nilisikia unakuanga mgonjwa ukimwi. Ni ukweli, mwache kuambia watu hivyo. Juu hiyo sio poa. Yeah.
Sharon.
Mimi na kitu ya kwanza ni kujikubali.
Let's talk about your content pale. What do you post? What do you tell people?
Naambianga watu kitu ya kwanza ni kujikubali, mwache kupima HIV na macho.
Yeah.
Ukiwa na partner yako, kitu ya kwanza muende hosi. Mwache kusemana oh Jaber, oh hapana. Watu wengi ni wagonjwa by the way. Mimi hata chenye nimekuja kugundua a lot of people are sick. Hapo nyuma nilikuwa nikijua tu ni mimi tu peke yangu, lakini nikakuja kujua watu wengi, na tuache hii mambo ya stigma kwanza, hiyo ndio kitu, hiyo ndio watu waache, and then tutumie dawa vizuri.
Yeah.
Unapata mtu ako HIV na ako na mtoto, afuatilie yani maagizo ya daktari, at the end yule mtoto pia ashampatia. Hapo mimi hapo nasikianga uchungu by the way sana. Unasikia yani ufuate maagizo ya daktari, Ujaribu hadi kusaidia yule mtoto, kitu ya kwanza. Yeah.
And when I'm talking about that, at least unajulisha watu, for you obstacles gani ndio mmepitia, hata kando ya hiyo social media hapo, unajua venye watu wanakwambia oh, ni likes unatafuta nini nini. For you, has access to this medicine been imekuwa easy for you to access the medicine
Yeah,
Yes.
every single day?
Yes, imekuwa easy.
Imekuwa rahisi?
Yeah.
Okay. Na care pia mnapata, but me and hata psychological care, tukianza stories za counseling na nini, ushaienda?
Mimi kwa counseling sijawahi.
They offer, si they offer, ama ni hiyo time tu yenye unaenda kupima, ama they have counseling sessions that you can go to and take baadaye ukishajua status yako?
Yeah, counseling inakuanga ya.
Inakuanga. Mbona hujai opt kwenda?
Na mimi am okay.
Ehe. Sasa uko sawa?
Mimi nishajikubali sasa.
Inafikanga ile wakati ukijikubali mambo ya counseling inaisha.
Yeah. Inaisha.
Yeah.
But mlipata that counseling before?
Yeah, tulipata. Hiyo lazima upitie.
Mimi nilipata. Hata sasa niliamua kukua kwa nini kwa mtandao.
Hiyo lazima upitie.
Daktari wangu naliambia Sharon, uko sure stigma itakuumiza baadaye? Nikamwambia daktari, sasa hiyo ilishaisha.
Okay. Now what did you learn from the counseling? Wali provide care kama gani?
Counseling wali provide care kujipenda, kujiamini na kukunywa dawa vizuri.
Yeah.
Juu unapata unaongeleshwa vizuri, unapata na daktari anakuongelesha, unaamua pia wewe utakunywa.
Yeah.
Yeah.
So una change your perspective, at least unapata mtu anakukubali.
Yeah. Yes.
Okay. Na pia madawa ziko very accessible.
Madawa ziko kabisa.
Yeah.
Yeah.
Do you have friends wenye wanapitia, kuna mtu ashai kuja akakwambia yenyewe, "Jacob, mi pia napitia kama wewe, si unionyeshe venye tuta conquer this"?
Yes.
Ushaipata marafiki kama?
Yeah, napatana na marafiki wengi kwanza huku TikTok.
Okay.
Napata mtu amenitext ananiambia, "Hii mimi nimepimwa nimepata niko positive, lakini naogopa kukunywa dawa.
Yeah.
Na wewe naona ukiendelea kukunywa unapost huku TikTok. Mimi naweza fanya nini?" Namuongelesha vizuri, namwambia kunywa dawa vizuri, maisha ni yako. Na ukikunywa dawa sio rafiki yako amekunywa, wewe ndio unasaidika ukunywe dawa.
Yeah.
Na anakunywa dawa, tukikaa kwa muda anakuja ananiambia mimi nilijikubali.
Wow.
Yeah.
How does that make you feel?
Thank you.
Yani una feel vizuri.
Pia wewe?
Pia mimi kuna mtu mwenye nilimsaidia, aliacha dawa 1 year na nusu. Aliniambia ati
Eka, si aligonjeka?
hadi yule alikuwa anasubiri kukufa.
Oh no.
Yani hadi nilimhurumia mimi mwenyewe, yani nilimhurumia.
Alikuwa depressed.
Huyo nilimuongelesha, akanambia nimekuona pale TikTok. Chenye unafanya ni ukweli ama ni uongo? Nikamwambia ni ukweli. Ona namba yangu nimeweka pale. Tukaongea naye, akaniambia mimi by the way niliacha dawa, sasa naelekea 2 years.
Jesus.
Dawa naendeanga lakini situmiangi. Nikamuuliza mbona? Akaniambia kitu cha kwanza watu wengi wanajua alikuwa accountant.
Yeah.
Ati job iliisha, alivutwa job juu ya hiyo hali yake, bibi alienda, yani akaona is the end. Najaribu kumuongelesha, nilimuongelesha. Sasa hadi I'm happy, jamaa amerudi kumeza dawa zake, hadi tunaongea naye vizuri.
Wewe naona ni kama hapo ndio uko na target. Nishakuona, ndio maana uko hapo, mimi siwezi. Hapo ndo target iko. Amesikia, amesikia, but at least uli feel satisfied, accomplished. Hiyo ndio kitu inakupatia motivation ya kuendelea.
Yeah, sana sana.
Okay. It's funny how nani angefikiria platforms like TikTok, Facebook can actually bring awareness to such conditions. And I'm happy that as young as you are, mlikubali na hiyo turning point ikakuwa something very positive.
Yes.
So hapo mbele washikilieni mkono mkiweza form communities as well.
We have.
Yeah, uko na community?
Yeah, we have groups.
Yeah.
Yeah.
Wapi watu wanaweza pata wapi? Waambie TikTok mahali watakupata.
TikTok naitwa Mentor Officer.
Eh?
Mentor Officer.
Wewe, mentor officer.
Yes, TikTok, Facebook ni the same, YouTube the same, Twitter, Instagram ni the same too.
Oh, okay. Okay.
Pale TikTok kuna namba yangu ya WhatsApp.
Mentor. Wow.
Yeah.
So watakutafuta hapo, utawa add kwa group na mtaongea, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
So Mentor Officer on TikTok, his WhatsApp number is there. Zote hata Instagram, choose your hard.
Yeah.
Ehe, yako?
Sharon Lastborn, si mnajua tu Sharon Lastborn. Kwa Facebook ni Sharon Lastborn, kwa TikTok the same, kwa YouTube Sharon Lastborn 03.
Yeah.
Namba yangu nimepin hapo, unaweza ni text WhatsApp, nitakusaidia.
Sawa. Thank you so much. And make sure you also change the story for your next generation.
Yeah.
Yes.
Yeah, at least wa grow up wakijua. Create awareness inaanzia hapo. Nao pia watapeleka to the other generation.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Yeah, we avoid the stigma. So thank you so much for sharing your stories. Leo tulikuwa tunataka tu tuongee one on one. We find healing internally and also just encourage someone out there. At least pia yeye atake hii direction mmetake. Sawa.
Yeah.
And in case mko na activities, mko na vitu tunaweza support, please mrudi hapa, si ndio?
Sawa.
Sawa sawa, asante.
Yeah. Thank you so much guys for watching. This has been Health and Wellness. Find this episode on YouTube at KTN Entertainment. My name is Zaitun Ali. Until next Sunday, see you later.